Na ndio maana tuliompokea Kristo hatulogeki, maana tumemvaa Kristo. Na sifa nyingine ambayo inamtambulisha Yesu Kristo ya kwamba yeye ni Mungu, yeye ni Mungu. Yesu Kristo anatambulishwa kuwa yeye ni Mungu. Kifo chake ni cha tofauti na wafalme wa dunia. Yeye hajafa kwa sababu siku zake za kuishi duniani zimeisha. Wengine walikufa kwa sababu ya siku zao zimeisha duniani, lakini Yesu Kristo kifo chake kilitabiriwa na kilikuwa na sababu, ndiyo maana akafa. Lakini akasema ya kwamba hakuna niendeleaye uhai bali na utoa, kisha na utoa tena. Makaburi yana mifupa ya manabii, makaburi yana mifupa ya mitume, makaburi yana mifupa ya wafalme, yana mifupa ya malaika, yana mifupa ya makuhani, lakini kaburi moja, kaburi moja la mwanaume Yesu Kristo liko pale Israeli, linatangaza, linatangaza, hayumo kaburini, hayumo kaburini, amefufuka kama alivyosema. Shangilia Yesu mfufuka! Natangaza Ibisabageni, mgeukieni Kristo, yeye ni mfufuka. Natangaza Ibisabageni, natangaza Ibisabageni, na watangazia wachawi wote, na watangazia wafunga majini wote, wafunga misukule wote, ya kwamba jina la Yesu limepita majina yote. Haleluya! Sababu nyingine ya Yesu kuitwa Mungu, ameumbwa na ameishi duniani kabla ya misingi ya dunia kuwapo. Biblia inasema pasingelifanyika kitu chochote. Ndiyo maana anakutana na Wayahudi na Wafarisayo, anawaambia ya kwamba kabla Abrahamu hajawapo mimi nilikuwepo. Wakashangaa. Ndiyo maana wanashangaa, wanaona matendo yake ni ya kimungu. Anawaambia tangulieni, vukeni bahari, nendeni ng'ambo ya ziwa Galilaya. Lakini wakati wanakwenda huko mbele, wanakutana naye mwanaume Yesu. Yuko nje ya sayansi za wanadamu, yuko kinyume na mazingira na miundombinu za kibinadamu. Leo wewe ukienda juu ya maji lazima uzame, lakini Yesu Kristo tunamwona anatembea juu ya maji. Alafu wanafunzi wake wanamuuliza, wewe umefika lini huku? Tulikuacha ng'ambo, wewe ni kivuli au ni nini? Anawaambia tulieni, hamjapata kujua na nyie walikuwa wajajua kama wana Mungu ndani yao. Na ndio maana Yesu Kristo uwezo huo ametupa watumishi wake. Tuko mahali hapa kueleza habari za Yesu, na Yesu akihubiriwa sawasawa, lazima ishara, ajabu, matendo ya miujiza, matendo ya uponyaji yatokee. Na leo unakwenda kuona matendo makubwa yanatokea. Nimeona watu wengi wanafunguliwa. Nimemaliza mkutano wa siku 8 pale Geita mjini. Wanawake waliokoma siku zao, walikuwa hawaji kwenye siku zao, walikuwa hawazai, leo wamefunguliwa. Kuna binti mmoja alikuwa Bugando amelazwa. Pepo la ulemavu, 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 funguka, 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 funguka. Endelea kumwombea, endelea kumwombea. Nyosha mkono wako juu kwa jina la Yesu Kristo. Una mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Yesu kwa kazini, Yesu kwa kazini, kwa jina la Yesu Kristo. Lazima mstari wangu majini, majini, makata, maimuna, subiani, azra, toka kwa jina la Yesu Kristo.
Ya uchawi. Kamata tumbo lako. Nyosha mikono yako juu. Kwa jina la Yesu Kristo. Hapo. Kamata tumbo la baba huyu. Achia kila maumivu ya tumbo. Uchawi. Kama kuna chochote kibaya ulichokula, kama kuna chochote kibaya ulichokula, funguka. Achia, achia hilo tumbo, achia. Ndio, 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 ndio. Haya, wa uchawi, wa uchawi uliolishwa. Naharibu uchawi, naharibu uchawi, naharibu uchawi. Kuanzia utosi mpaka wayo ya miguu. Funguka. Tumbo lako lifunguke, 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 tumbo lako lifunguke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chochote kilichoibiwa kwa baba huyu, namweka huru. Toka kwenye tumbo, toka kwenye tumbo, toka kwenye tumbo, toka kwenye tumbo, uliweka kwenye tumbo, Maimuna, Asma, toka, haribika, haribika, haribika. Haya, nalifungua tumbo lake, navunja hivyo vifungo, navunja hivyo vifungo, navunja hivyo vifungo, uliokaa kwenye tumbo, uliokaa kwenye tumbo, funguka, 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 funguka. Achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo. Weka kwenye kifungo cha uzazi, funguka, funguka, funguka kwa jina la Yesu Kristo. Haya, majini wote, piga kelele mwende, mapepo, mashetani ya kila namna, mizimu ya kila namna, uchawi, uganga, piga kelele mwende. Tunakuweka huru tangu sasa, tunakuweka huru tangu sasa. Tumbo lako nalifungua, maumivu yasitokee tena. Jikamue tumbo lako na bado linauma. Bonyeza, bonyeza tumbo lako, mahali gani panauma? Paliachia katika jina la Yesu. Neema ya uponyaji naiachilia juu yako katika jina la Yesu Kristo. Haulali usingizi, njoo tuombe pamoja. Unaota ndoto mbaya, unaota unazikwa, unaota unachimbiwa shimoni, njoo tuombe pamoja, niombe na wewe. Hiyo hali sio nzuri. Wakati mwingine unaota unakula nyama, njoo jina la Yesu. Kimbia, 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 kimbia. Umepooza, kiwete, utembee, masikio hayasikii, macho hayaoni. Ni wakati wa kufunguliwa. Yesu yuko kazini sasa. Ana shida gani? Peke yake. Anaitwa nani? Kale. Tangu sasa uchawi unaofanyika kwako, unakuwa unaamka usiku unakimbia, unapiga kelele, naharibu uchawi, nairudisha nafsi ya Karen, nairudisha nafsi ya Karen, nairudisha nafsi ya Karen na kuzimu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uchawi unaofanyika kwa mtoto huyu, haribu uchawi, haribu uchawi. Karen, nakuita mahali popote ulipofichwa, umefichwa kwenye mizimu yote ya kichawi, nafsi yako naiita tangu sasa. Usikimbie usiku, usipige kelele usiku, roho za mizimu za kishetani toka kwa chezekwisha. Pepo unafanya watu kulilia majina, toka kwa chezekwisha.
Sogea hapo, sogea hapo, sogea.
Sogea.
Pisha, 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 pisha.
Nguvu ni nyingi, nguvu ni nyingi. Yesu yuko kazini. Yesu yuko kazini.
Nipe maiki.
Anaweka mikono yako kwenye kifua.
Nipe maiki.
Binti, weka mikono kwenye tumbo lake, weka kwenye kifua, weka kwenye tumbo.
Wawekee watu maiki.
Hapo uliyekaa kwenye maisha ya mama huyu, funguka. Haya, haya, mchawi, mchawi, piga kelele uende, achia hicho kifua, achia tumbo,